Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Habari za saizi wapenzi watazamaji wa KTV, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jimbo Kivu la Kusini ndo nyumbani. Niite Amida Kabange, kipindi ni hicho hicho, Mama Ongea na Mwanao. Jamani, ni kipindi ambacho kinakupa fursa ya kutaka kupata mashauri kwa wakina mama hapa kwetu Afrika. Ni nini ambao wanaweza wakashauria watoto zao haswa hasa katika ndoa, pia hata na watoto ambao wanawazaa, watoto ambao tunawalea katika familia zetu. Kipindi cha leo mpenzi mtazamaji, niko zangu maeneo ya sokoni sokoni hivi kama unavyoona, na wakina mama wawili hapa wanaendeleza biashara zao barabarani. Na mada ya leo, je, biashara yako ndo ambayo unaweza kumruhusu mwanao afanye? Sijui, tuulize mama. Haujambo?
Sijambo.
Tuambie kwanza unaitwa nani?
Naitwa Riziki Rebeka.
Riziki Rebeka, tuambie kwanza, tunakuona huko hapo unafanya biashara. Unafanya biashara muda wa siku ngapi sasa hivi?
Tokea tu ningali fie ndio nilikuwa nafanya biashara hii. Na mpaka hivi mimi naendelesha kutumika biashara hii kwa sababu iko nasaidia kulisha watoto wangu.
Riziki, tuambie kwanza, una watoto wangapi?
8.
Una mtoto ambaye ameshawahi kuolewa?
Bado.
Kwa nini? Una miaka mingapi sasa?
37.
Hauna hata binti ambaye ameshaolewa? Hauna hata kijana ambaye ameshaoa?
Bado.
Sawa, tuambie wewe kama mzazi, inatokea unakuza wale wa binti, yani ni wanaume tu?
Na binti mmoja.
Asante. Inatokea siku moja wewe binti wako amekomaa, amekua, Mungu akaja kumsaidia akapata ndoa, kuishi katika ndoa, alafu akawa na tabia tofauti na ambazo wewe kama mzazi ulimfunza. Nini hasa ambao unaweza kufanya kwa wewe binti wako?
Nitamshauri, nitamuita na mshauri. Na kama asikie na muacha hivi.
Kuna mabinti wa sasa hivi wanakuwa na tabia ya kujifunza uchoyo. Wanakuwa wachoyo sana katika ndoa zao. Unajikuta wamama wengine, wamama wa mume ndio wanatuambia eti mama wa mke siku hizi kapanda ndege, mama wa mume katembelea, yani katembelea nini mnasema?
Bajaji.
Katembelea bajaji. Utuambie kwanza, katokea binti wako ndo ana hiyo tabia ya kutaka mama yangu tu ndo apate, alafu mama wa mume wangu ni wasimpe chochote. Ni nini hasa ambao unaweza kufanya kwa wewe binti wako?
Nitaweza kumshauri. Wamama wote ni sawa sawa. Ni sababu mama alioa ule alizaa huyo kijana ndio maana ulimpata. Angi mzao ungempata.
Kuna viswahili vya binti wa nyumbani wanaita wa mama wa kwezao, nasikia nakwambia eti kibido. Kuna wengine wanauliza, je, kibido kimeshapasuka wakati wa kutoa posa? Wanataka kumuoa, nasikia anamuuliza mpenzi wake, je, hiki kibido kimeshapasuka? Akiuliza kibido kimeshapasuka, sasa wewe kama mwanaume anabaki anajiuliza maana kibido kimepasuka ndo nini? Alafu nasikia anakuambia eti mama yako ameshafariki ndo maana hicho kibido. Wale wa binti aina hiyo nao wafanyiwe nini hasa?
Washauriwe. Wale wanapashwa shauriwa juu ukifika kubunyumba kama ukute mama mkwe yako hakuna venye utafaa. Juu ule mama mkwe wako atakuwa anakupatia mafunzo, mashauri na utaendelea juu ya hivi.
Basi wewe washauri au mabinti ambao wewe unasema unatakiwa kuwashauri, washauri kwanza ni nini hasa ambao wewe utawashauri? Wewe kama wewe mzazi unawashauri nini?
Na washauri waache hiyo tabia mbaya. Hiyo ni tabia mbaya. Ndio maana.
Na baadhi ya mabinti kuna wengine ambao wanatoka katika nyumba zao eti mume wangu hana pesa, hakunielewa vizuri. Na inatokea hapa kwetu Afrika wanaume wengi hawana makazi za kufanya. Na wewe kama mama umejikuza katika hii biashara yako, vipi binti wako naye kesho kesho yake akija kufanya hii biashara ambao unafanya wewe kama mzazi, nini hasa ambao wewe kama mzazi unaweza ukafanya?
Ndiyo, ninaweza mruhusu akuye tufanye shie bote biashara.
Ina maana wewe unapenda hii biashara?
Ndiyo, ninaipenda juu ninapata amo angalau kidogo na ninakula.
Asante sana mpenzi mtazamaji, ni dada yetu Riziki tena eh? Ni dada yetu Riziki upande wa kushoto, tena upande wa kulia basi. Haujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Sukane.
Sukane, tuambie kwanza. Naona watoto?
Niko na watoto 6.
Watoto 6.
Ndio.
Wangapi wameshaolewa?
3.
Wanaolewa?
Ndio.
Wanawake, aza wanaume ndio wameoa?
Wanawake ndio waliolewa.
Utuambie mada yetu ya leo ni kuhusia. Kwanza Uchoyo kwenye nyumba, alafu biashara ambayo mimi ninayofanya, je, mwanangu anaweza kuifanya? Utambie kwanza, ikatokea na wewe mwanao akawa na hiyo tabia ya choyo ya kumnyima mama yake mkwe kitu ndani kwake, nini hasa wewe kama mzazi unaweza kumshauri?
Tamshauriwa kwa napatia mamake.
Akwe nampa?
Ndio.
Kwa nini asimnyime?
Hapana, hawezi muhimu. Siwa.
Sasa kama wewe mamake mkwe naye hampatiage, kwa nini yeye asimuime?
Ataendelea kumpatia. Fie wangu taenda kupatilia tu mama yake mkwe.
Mfano inatokea siku moja binti wako anakuima wewe, alafu anapatia mama yake mkwe. Wewe kama mama yake mzazi ambao umemzaa, ni nini hasa ambao unaweza kujisikia?
Na mimi sitafurahi. Sababu tuko wazazi sie wawili. Tunapenda sie wawili batupatie. Hakuna hata mzazi mwataima. Ukipatia sasa mama yake muko ime mama yako, sasa hiyo utakuwa unafanya makosa.
Inatokea mtu akapata kimoja tu, labda nimepata dala 10, mamangu mkwe ni mgonjwa, isitoshe mama yangu pia naye ni mgonjwa, nampa nani niache nani? Inatokea sasa kwa sababu ya kutaka kuitengeneza ujumba wangu, nampatia mama yangu mkwe, naacha mama yangu. Je, nyinyi kama familia ambao mmenizaa, haiza nini kama wazazi ambao mmemzaa huyo binti, ni nini hasa ambao mnaweza mkaeleza nyinyi kama?
Napendezea upatie bote wawili, kama unabaima unabaima bote wawili. Usipatie mmoja waache mwingine. Ndo mashauri ya mama mzuri. Patie bote wawili.
Kuna baadhi ya kina mama wanasema, jamani saidia kwanza nyumbani ukweni kwako, alafu kwenu utaja kusaidia nyuma. Vipi hawa mama ambao wanazungumza hivi?
Wanafanya makosa. Hawezi patia tu mmoja uime mwingine. Bote ni bazazi. Bote walisumbuka. Mzazi wa mumewe alisumbukaka mkupata ule mtoto, na mzazi wa mkewe naye alisumbukaka. Kumbe bote wawili ubapatie, na kama utabaima baime bote wawili.
Maana mwanamke atakapoolewa atakuwa ameshatolewa mahari na ameshakuwa familia nyingine kwa nchi za tofauti sasa hivi na hapa kwetu, na jina anapita anabadilisha kutoka jina la nyumbani kwao anakuwa na jina la ukweni kwake. Yaani hapo sioni kama ni shida sana mtu kumsaidia mama yake mkwe akacha kusaidia nyumbani kwao.
Hapana, haiwezi wezekana. Napendezewa tu wasaidie wote wawili, ndio atakuwa mama mzuri na afie mzuri, ni kusaidia wote wawili. Hawezi kaima mmoja. Ukiima tu mmoja utakuwa unafanya makosa. Kumbe wote wawili naweza kwa wasaidie. Ndio wote watakushukuru kama mtoto wetu alienda vizuri. Hiyo.
Tutembelee katika biashara ambao unafanya. Ikatokea kesho kesho yake mwanao ameolewa, maisha ikachange, akawa na maisha mabaya zaidi ambayo ya wewe uko nayo. Je, unaweza kumshauri afanye biashara kama yeye ambao unafanya?
Ndiyo, naweza mshauri abifanye, sababu hivi biashara vinatuweka. Apate tu hela za kuchuruza vile biashara, atavifanza na vinamuweka mzuri sana.
Asante sana mamangu. Ni nini hasa ambao unaweza kutuma ujumbe kwa watu ambao wanakutazama? Aidha mabinti ambao wako na hizo tabia ambazo tumezizungumzia sasa hivi.
Sasa tukatuma tu watusaidie, watupatie tu pesa za kuchuruza watusaidie.
Wewe kama mama, ujumbe jamani, hiyo si yangu. Anatakiwa waambie, washauri hao mabinti.
Ndabashauri tu wakuwa wanachuruza biashara tu vidogo vidogo vya kubaweka.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa KTV, umesikia mashauri katika wamama wawili kile ambacho wanazungumza kuhusiana na mabinti zetu. Mada yetu ya leo ilikuwa uchoyo katika ndoa. Yaani mwanamke unatakiwa kuolewa na uwe unapendelea familia zote mbili kama mama yetu alivyozungumza. Mimi sijui kitu gani kinahusiana na ndoa, lakini na mimi namuunga mkono mama yangu siku ya leo. Nikwambie tu kipindi kiliitwa Mama Ongea na Mwanao. Siku nyingine mimi na wewe tena. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ikibengi TV.